Haleluya, haleluya, haleluya. Nakusalimu tena kupitia jina la Bwana. Leo natamani niongee kwa uchache mada inayosema kwamba kwa sababu najua kwamba wokovu au kazi ya injili ni kumulika makosa yako na baada ya kusaidika kutafuta kuwasaidia wengine kama ulivyosaidika wewe. Basi mimi naamini sana kuyasema makosa yangu vile ambavyo nilikuwa, ili akiwepo mtu mwingine ambaye yuko vile ambavyo nilikuwa mimi apate kujua kwamba inawezekana, kama huyu amevuka, kama ameweza huyu, hata mimi nitaweza. Basi mada yangu ya leo inasema kwamba nilivyoishi kwa kuigiza kama mlokole, kumbe ni mzinzi, mbea, mchonganishi, mwizi na uovu mwingi. Nilivyoishi kwa kuigiza kama mlokole, kumbe ni mzinzi, kumbe ni mbea, ni mchonganishi, mwizi na tabia nyingi sana mbaya. Basi kwa kusema hivyo, kwanza nitangulie kusema kwamba namshukuru Mungu sana ambaye kumbe kazi ya wokovu ni kutubadilisha na kuleta badiliko ambalo unajikuta sio wewe tunayeliona, ila hata mwingine ambaye anakuona anaona kwamba hapana, mtu huyu amebadilika, hayuko tena kama nilivyokuwa nikimjua mwanzo. Basi nazidi kuona kwamba hii ndio maana ya wokovu. Basi niseme tu kwamba kuokoka sio maneno. Yaani kujitangaza mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu, mimi kuokoka sio maneno, kuokoka ni maisha. Na kwa kuwa nimetaka kujizungumzia mimi nilikuwaje na sasa nikoje na kwa sababu gani nimekuwa hivi nilivyo, ni kwamba mimi nimezaliwa katika familia fulani ambayo walikuwa wazazi wangu sio kama walikuwa wanamcha Mungu, lakini walikuwa na namna fulani, yani hofu fulani ya kutaka watoto tukulie kwenye maadili. Kwa hiyo makundi, unakuta mzee alikuwa anatukataza kuwa na makundi, wakiwepo marafiki nyumbani lazima useme amekuja kufanya nini, na muda mwingine unakuta marafiki wanafokewa, wanakuwa wanamuogopa, wanasema mzee wao mkali, ni kama hataki wageni kama nini, lakini kumbe alikuwa anajua kwamba watoto wengi kuja nyumbani wanaweza kanya tabia nyingine nyingi mbaya. Kwa hiyo tulikuwa tunaogopa tulikuwa na marafiki, tunajua baba yetu hapendi. Basi hiyo ikawa ikatujengea mfumo fulani na namna fulani mpaka nakuja kumpokea Yesu, ingawa nilimpokea nikiwa mtoto, nilikuwa sielewi kitu. Lakini kale kahofu, basi kulingana na namna nilivyokuwa naelekezwa na mzazi, hataki tuwe na makundi. Alafu nikiangalia na nimempokea Mungu, naambiwa nikifanya dhambi nitakuja kuchomwa moto. Na vile ambavyo watu wananiona, mtoto ameokoka huyu, mtoto anampenda Mungu, ameokoka. Mtoto ameokoka, ameokoka. Yaani kila mzazi anatamani kwamba ningekuwa mtoto wake. Lakini wakati huo mimi najijua sijaokoka. Basi inanilazimu niishi kama wanavyonisema wao kwamba nimeokoka. Wanaposema anampenda Mungu, yaani huwezi kumkuta amesimama na vijana barabarani. Kusimama nao vijana natamani, ila inanibidi niishi kama wanavyonisema kwamba nimeokoka. Na inabidi niigilizie waone kwamba nimeokoka, kumbe ndani hamna wokovu, hamna lolote kabisa. Lakini asante wokovu, asante Mungu kwa pendo lake. Sasa nazidi kuona kwamba simbembelezi mtu tena, au si, yani kama kuna kitu mtu anaweza akakiona sio tu kwa nje, ila kimetoka ndani. Na Biblia inasema kwamba nikianzia point ya uzinzi kwamba nilikuwaje mzinzi. Ni kweli nasemaga sijawahi kuwa na mahusiano, lakini kichwa changu kilichafuka, hisia chafu, mawazo machafu, tamaa, kiwango ambacho nasema bora hata ambaye alikuwa na mahusiano. Na naongeaga na ndugu zangu mabinti wengine ambao walikuwa wanajiangalia mpaka wakaweza kuvuka na kusaidika. Nasemaga sana kusema kwamba sisi tunamhitaji Mungu sana sana sana. Binafsi mimi namhitaji Mungu sana. Na nakuwa nasema Mungu nisaidie sana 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 sana. Sio naongea tu hapa kwenye kamera au kwenye video na kushuti, ila ni neno ambalo naongea na, yani nausemesha moyo wangu sana kwamba Sifa unamhitaji Mungu sana. Mbona umekosea sana? Mbona ulikuwa mbali sana? Nilikuwa hujakuwa na mahusiano, lakini kitendo cha kujizini tu kile ni kufuru kubwa sana. Basi nabaki kusema kwamba Mungu nakushukuru sana kwa kuniokoa. Nadhani kupitia mimi hautajuta kuniokoa, na zaidi zaidi kuna watu wengine utaokoa sana kupitia mimi. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba amwangalie mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Amwangalie mwanaume kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Najaribu kuona kwamba vile ambavyo akili ilichafuka, unakuta kuna mtu unamtamani, yani kuna mtu unamuwaza, unamfikiria. Na kama ni shetani amekwambia kwa habari ya kujitosheleza, unakuta yani unakuwa na uwezo wa kuvuta hisia zake, yani kumvuta yule mtu. Na ni kweli pengine umeamua kujitosheleza kwa njia hiyo, kama ni kijana unajichua, kama ni binti unajizini na upumbavu mwingi. Lakini wakati huo ukiwa umevuta hisia ya mtu fulani ambaye unajua kwamba huyu ni kweli Nimemkataa, sina muda naye, mimi nimeokoka ndio, na inabidi niishi kama wanavyosema nimeokoka, ila sina jinsi. Kwa hiyo shetani ana uwezo huo, yani kukusogezea mtu na kuona kwamba, ndio maana mtu anasema mimi nikienda na kuota, mimi nikinywa maji na kuona. Yaani sio kwamba inakuwa ni uongo, ni vile ambavyo mtu anakuwa amemfikiria. Kuna mtu umemfikiria sana, ukilala unamfikiria, unakuta ukilala ukiota unamuota huyo. Ukitembea ni kama unamuona yuko mbele yako. Sio kwamba anakuwa kweli yuko mbele yako. Yaani vile ambavyo akili inakuwa imemfikiria mtu, namfikiria mtu, namfikiria mtu, namfikiria mtu, na kichwa ndani ndicho kitokacho. Basi namshukuru Mungu sana kwa namna hiyo. Unavyoona sasa ufahamu wangu umetakasika, mwili wangu sio vile tena. Unakaa kwenye bajaji unafika salama unakoenda. Unaenda mtaani unakaa kwenye daladala, mnashika kwenye mabomba vile juu, unafika unakoenda huko salama kabisa. Nasikia kumshukuru Mungu sana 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 sana. Na nikienda kwenye eneo la kwamba nilikuwaje Mbeya, mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa napenda kuongea sana. Yaani eneo lenye story, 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 sio wanawake, sio wanaume. Yaani story, mimi sehemu yote ambayo imenoga story napenda sana kuongea, naongea, naongea, naongea. Lakini sasa namshangaa Mungu kiwango ambacho najikuta sehemu yenye story yenye maneno ya ovyo, huwezi kunikuta naongea ongea tena, ila na kama ni kuongea naongea kwa kuona kwamba kwa neno hili nitawajeruhi watu hawa au nitawaelimisha au wataona na wawashambulia au watajifunza nini kwa mimi kuongea, kwa kuteza wasiendelee kuongea wanachokiongea. Basi nikiona hivyo naona kwamba Mungu anaweza. Kipengele cha tatu ni kwamba nilikuwa ni mtu mwizi. Yaani sisemei wizi wa kwenda kuvunja na kubomoa nyumba, lakini ule wizi wa kwenda kudokoa miwa kwa majirani, kuiba mananasi, kuiba mafenesi, kuiba matunda. Na unakuta yani sio rahisi mtu kujua kusema kwamba wewe ni mwizi. Hawezi kujua mtu, hawezi, kwa sababu unakuta namna tu unavyomuingia, yani anavyokuona, yani unakuta kwanza kila mtu ananipenda na wanasema nimeokoka. Wewe inanibidi niishi wanavyosema nimeokoka. Ila ndani yangu mimi sijaokoka, sina wokovu wowote. Ila naigiza tu ili niwatie moyo wajue kwamba nimeokoka. Ila kama ni kuiba nadokoa. Kama namshukuru Mungu sana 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 sana. Sasa sio vile tena, baada ya kujua wokovu na Mungu kuingia ndani yangu, nikakuta siwezi kudokoa cha mtu tena, siwezi kuiba cha mtu tena. Yaani kutoka ndani ya moyo, iwe ananiona iwe anioni, ni mtu amezidisha chenji bahati mbaya. Zamani kwa ukiokota simu unazima, unachomoa beti unazima kabisa, unajua hii itakuwa mali yangu, itakuwa ni sadaka Mungu amenipa. Lakini saizi sivyo kabisa. Unakuta namshukuru Mungu sana. Nashinda nikwambiaje uweze kuelewa kiwango cha wokovu na kubadilisha. Lakini naamini usiponielewa kwenye mada hii, utaelewa kwenye mada nyingine itakayokuja. Nilikuwaje mchonganishi? Mtu yeyote ambaye anaongea sana, mtu yeyote ambaye anaongea sana, penye maneno mengi hapakosi makosa. Lazima uchonganishi uwepo mwingi. Kwa sababu utakuta unataka kuchukua neno kwa huyu upeleke kwa huyu, uchukue kwa huyu upeleke kwa huyu, uchukue, unajikuta mwisho wa siku unakuwa mchonganishi, na ikija kujulikana kuna mtu ulitoa habari huku kapeleka huku, katoa huku kapeleka kule, mtu anachukia. Unapokuja kukalisha sema ulisema hivi, hapa si mimi sikusema hivi nini nini. Unakuta maneno ya kuongea inaisha kabisa, unadhalilika, unabaki mnyonge, moyo unakuuma, ninawezaje kuongea? Unasema sirudii tena. Siku nyingine umetoka hapa unakuja kukutana na marafiki wale wale au wengine wanaanzisha kastori kwa ni kama msengenyi mtu, lakini kitendo cha kujua kwamba kile mnachokisema ni uovu au ni masengenyo. Mnavyosema hivyo, akitokea huyo mtu mnayemsema, akitokea tu moyo unalipuka. Yaani mnajifanya mnakausha, karibu dada, za siku, endeleaje? Yaani hapo mnajiuliza kama tulikuwa tunasema hapa, akisikia akajua ni kitu gani tulikuwa tunasema, hataweza kujisikia vizuri. Lakini kumbe kubadilika inawezekana. Niliambiwa kwamba kabisa kama nikitaka niache maneno mengi niombe sana. Kiukweli kiboko ya tabia zote ambazo nimesema, ingawa nadhani nimesema chache, zipo nyingi sana sana. Sababu mtu asiye na maombi, kuna kitabu kimoja amekiandika mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kinaitwa Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Na sababu yote inakufanya usiwe na maombi ndio machinjio yako. Basi kwa kitabu hicho mimi nazidi kumshukuru Mungu sana. Kuna point ameandika mle, anasema mtu asiye na maombi mengi weka mbali na watoto. Ukiambiwa chumbani kwako kuna joka, usianze kutafuta joka chatu lile, ujue ni yule mtu asiye na maombi, maana yake anaweza kufanya kibaya chochote, anajichekesha mdomoni lakini moyoni anakuwazia vibaya. Mimi nilikuwa mtu mbovu sana, bonge la mnafiki. Nikikuchekea, nikikuongelesha, unajua huyu mtu ana moyo mzuri. Yaani huyu mtoto huyu anampenda Mungu, dada anampenda Mungu, binti anampenda Mungu.
Yaani huwezi kumkuta anaongea ongea ovyo, lakini kumbe siri ninayo mimi. Kutokana na vile ambavyo wanasema sana kwamba nampenda Mungu na lazima niishi hivyo. Wanasema dada, yani huwezi kumkuta kwenye umalaya umalaya. Hata mngesema ha, sio umalaya. Mimi hata kumkuta amesimama na kijana barabarani au njiani sijawahi kumkuta. Sijawahi kushikia kashfa yoyote kwake mbaya. Kwa hiyo inabidi kama ni uovu wangu huo niwe nafanya sirini sirini. Kama ni kuwatamani vijana nibaki nawatamani moyoni moyoni, lakini kuingia kwenye mahusiano na unabaki kuogopa. Kwa hiyo inabidi niigilizie wokovu, lakini wokovu haujatoka kwenye moyo. Ila kwa sasa narudi kusema kwamba sikwambii wewe unanisikiliza kwamba uko hivyo, hapana. Ila najua kabisa kwamba unaweza katika vyote nilivyovitaja kinaweza kuwepo kimoja ambacho nakuta unajiuliza utaachaje, lakini nikwambie kwamba inawezekana. Katika yote ambayo nimeongea, kwa tabia nyingi ambazo siwezi kutaja zote, pengine nitaja tena siku nyingine, lakini nikwambie kwamba tabia yote hata ambayo sijaitaja ni tamaa, ni hisia mbaya, ni mawazo machafu. Najua inawezekana. Penye nia pana njia. Najua kabisa kwamba kazi ya wokovu ni kuleta badiliko ambayo tusingeweza kulipata pengine popote. Kama mimi nimebadilika, namna ya kumwazia kijana sio vile tena. Zamani kuwa unakuta kijana mkigusana mili, pengine mmekaa popote kwenye bajaji mkigusana, pengine mmekaa hivi mapaja yamegusana au yamegusana, unakuta hali mbaya. Lakini sasa unakuta Mungu amebadilisha. Sasa unajiuliza kwamba mbona haya mateso mpaka lini? Mimi nitaendelea kuishi hivi mpaka lini? Huyu mtu mwenyewe unayekuta ni kama anatesa ufahamu wako, unakuta mtu mwenyewe yupo mchafu, hajaoga. Na muda mwingine hata kama ni msafi msafi, lakini bado shetani hana huruma, yani shetani anakugongesha kwa yeyote tu, kikubwa akuumize moyo wako. Basi mimi niseme kwamba penye nia pana njia. Kama Mungu amenisaidia mimi, amenisaidia liwe deni. Ndio maana siachi kusema, siachi kuongea kwamba Mungu amenisaidia liwe deni, kuweza kujua kwamba na wewe inawezekana ikiwa hatutafungua moyo. Tabia yoyote iliyo ngumu, mawazo yote unaona mawazo mabaya hayawezi kutoka, fikra chafu haziwezi kutoka, ushinde bila kuangalia picha za ngono, inawezekana tu penye nia pana njia. Na unakuta shetani hakuonyeshi kwamba kuna ubaya. Unakuta muda mwingine unapofungua pengine kuna picha chafu umezikutana kwenye mitandao hivi, unavyokutana nazo unaanza, yani kuna kuwa na roho mbili, niangalie nisiangalie, mbona kama ni kibaya hiki, nijaribu kama kitanichafua hiki, hakiwezi kunichafua. Unakuta pale kujaribu tu mawazo yanaanza kubadilika, unakuta vile vihisia vya zamani vinaanza kurudirudi. Achana nalo hilo, hizi na kupoteza si muda wako na MB zako, achana nalo hilo, tafuta zile taarifa ambazo unajua kwa hizi nitashinda. Na usisikilize walioshindwa. Walioshindwa wanavunja moyo sana sana sana. Mimi namshukuru Mungu sana baada ya kuona kwamba inawezekana. Sikutaka na sitaki kabisa kusikia kwa mtu ambaye anakuwa amini kwamba yani maneno yake yani ya kuvunja moyo kusema hapana we uishi bila kuwaza mwanaume unaishije? Labda mgonjwa we, inawezekanaje? Lakini sasa ninapokuta mimi nimeweza, kwa hiyo natamani yule mtu tunavyoongea nitafute namna yote ya kuongea ili aweze kunielewa, asianze kuona kama namshambulia, aweze kujua kwamba inawezekana. Basi nadhani nishie tu hapo. Najua tu kwamba penye nia pana njia, na Mungu akupe kuyaweza maneno haya. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.